Ndugu zangu wapendwa, jioni hii tuko hapa kuanza vijilia ya adhimisho la yubilei ya miaka 125 tangu wamisionari wa kwanza walipofika katika eneo hili, kilomita kama 3 kutoka hapa tulipo, na kuanza kazi ya uinjilishaji katika maeneo yetu haya. Na kwa kweli kutoka hapa wakavuka mipaka ya nchi na kwenda nchi jirani kuleta mwanga wa Injili. Sisi katika jimbo letu la Rulenge-Ngara huwa tuna siku ya kuadhimisha mtakatifu msimamizi wa jimbo letu, Mtakatifu Francisco wa Asizi. Na tulipanga kwamba tunapoadhimisha siku hiyo, nasema tunaadhimisha siku ya jimbo, tuwe na hija kijimbo. Kwa hiyo familia nzima ya jimbo la Rulenge-Ngara tunakusanyika kwenye tarehe inayokuwa karibu ya tarehe 4 au Dominika inayokuwa karibu na tarehe 4 Oktoba, na hivi wote tunakuja katika eneo hilo ambalo wamisionari wa kwanza waliweka mguu kuanza kazi ya uinjilishaji katika maeneo yetu. Sasa kuna mchanganyiko wa maadhimisho katika siku hizi mbili, leo na kesho. Tunapoadhimisha miaka 125 ya uinjilishaji katika maeneo yetu, tunafurahi kwamba kama wenzetu walivyotumwa kutoka huko nje wakifuata agizo la Bwana, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Wenzetu, ni wazi huo mwaliko ni kwa watu wote, lakini baadhi wakauchukua huo mwaliko kwa hamasa ya pekee, na hivi wakawa tayari kujitolea maisha yao, na wakaacha visingizio ambavyo tumevisikia hapa, wale wanaosema wanataka kumfuata Bwana wanavitoa kwamba Bwana, mimi nataka kufuata, lakini naomba sasa kwanza nikawaage ndugu mwingine, sijui naomba nikafanye hili nikafanye lile, alafu baadaye nitakufuata. Wao kwa moyo wote, kwa hamasa kubwa, wakaacha huko makao yao na wakaja huku kwetu. Wengine walikuja vijana kabisa wadogo, na kwa kweli wengine hata wakafa njiani, hata hawajafika huku, na wengine wamefika wamekaa muda mfupi sana kwa sababu ya mazingira mageni, wamefanya kazi kwa muda mfupi na wameaga dunia. Sisi nasi tunapoadhimisha jubilei hii, tunapenda kumshukuru Mungu kwamba kuna alama pia ya watu kupata hiyo hamasa, kujitoa kwenda kuinjilisha mahali pengine. Na hivi katika adhimisho la vijilia hii tunampokea kijana wetu mzaliwa wa maeneo haya ambaye baada ya kusikia mwito wa Bwana, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili, basi moto huo umewaka na ameupokea, na tunafurahi kwamba vile visingizio hakuvifuata kama wengine wanavyojisingizia, na akajitoa kuwa misionari, akajiunga na shirika. Sasa hili jina la Passionist sijui kwa Kiswahili ni nini, au ni wa mateso ya Yesu. Basi akaamua ajiunge na shirika hilo, na hivi leo tunampokea hapa kwa ajili ya kumtayarisha kwa kupewa daraja la upadre hapo kesho, alama ya kwamba sisi nasi kama wenzetu walivyoacha kwao huko na wakaja huku, sisi nasi tunaweza tukaacha makao yetu, au unaweza kusema zile wanasema comfort zone, maisha ya nyumbani hapa ninapopapenda sijui na nini, ukayatoa maisha na ukaenda kwingineko, hata wasiko kujua, ili ukainjilishe. Kwa hiyo tunayo furaha kubwa jioni hii, tunapofanya vigilia hii, tutafanya ibada fupi ya kumpokea Shemasi Mbelwa na kumwandaa kwa ajili ya kupokea daraja la upadre hapo kesho. Lakini ninataka kuwaomba tunapompokea na kumwombea kwamba apokee hilo daraja takatifu na awe tayari kutoka na kwenda kokote atakapotumwa, kwa sababu wenzetu wanakwenda huku na huku, wana maeneo mbalimbali ambapo wanafanya utume. Sisi nasi tujiombee. Wenzetu wametoka huko kwao wakaacha maisha ya starehe au mahali walipopapenda walipokulia na nini, wakawa tayari kujitoa kwenda kuinjilisha. Tunapoadhimisha yubilei ya uinjilishaji, basi tujiombee na sisi roho ya umisionari, roho ya umisionari, kuwa tayari kujitoa na kwenda kuinjilisha kokote duniani. Tunaadhimisha yubilei hii ndani ya adhimisho la sinodi juu ya sinodi ya kutembea pamoja, na kama tunavyofahamu Baba Mtakatifu Francis akasema wazo kuu ushirika, ushiriki na umisionari au utume. Nafikiri ni muunganiko mzuri wa adhimisho hili la yubilei na kuadhimisha hii sinodi ambayo inaendelea, tukijiombea kwamba nasi tukubali kama wafuasi wa Bwana, kama tulivyopokea ubatizo wetu, kama tulivyoimarishwa, wengine tumepokea kipaimara, tukapakwa mafuta, kwamba tuko tayari kuwa mashahidi wa Injili. Basi mimi nimeomba kama kauli mbiu ya adhimisho hili la yubilei iwe yubilei 125, ninatumwa niwajibike kuitangaza Injili. Ninatumwa niwajibike kuinjilisha tena. Tutafundishana hii kauli mbiu Na tutaendelea kuitumia kauli mbiu hii kwa takriban mwezi mmoja, kwa sababu kwa kweli ilikuwa tufanye adhimisho la jubilei hii tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka huu, ambapo ndipo wamisionari wa kwanza walifika pale Rusenyi na kuweka kambi, wakianza kuwasiliana na mtemi hapa alikuwepo Chief Kasusura, ili waweze kuruhusiwa kuingia kuinjilisha. Lakini kwa sababu ya tukio ambalo tunakuwa nalo sisi kila mwaka kwamba tunafanya sikukuu ya jimbo na tunakuwa na hija kwenye tarehe inayokaribia hapo tarehe 4 Oktoba, basi tukasema tutaadhimisha sasa, lakini hii kauli mbiu tutaendelea kuitumia mpaka tarehe 12 huko mwezi ujao. Ninaomba tujiombee sana roho ya kimisionari. Tunamshukuru Mungu kwamba kwa miaka hiyo kazi ya uinjilishaji imefanyika hapa kwetu, lakini na sisi hatukubaki tu hapa ndani. Watu wamebatizwa, wameingia katika miito mbalimbali na wamekwenda sehemu mbalimbali. Tunashukuru Mungu kwamba wapo wengine wako nje huko wanainjilisha kama walivyotoka huko wenzao wakaja hapa, na sisi tumetoka hapa tumekwenda. Lakini nasema tuwe tayari kuyatolea maisha yetu kwa ajili ya Injili ya Bwana. Basi nimalizie hapa nikiwasihi kwanza kumwombea kijana wetu awe tayari kiroho, kisaikolojia kupokea daraja hili na kuwa tayari kutumwa kokote atakakokwenda. Na pamoja na hayo sasa tujiombee na sisi neema ya kupokea huo wito wa kujitoa kuinjilisha.